Wajibu wetu kila mmoja wetu, baada ya semina hii twende tukajipange vizuri ili kusudi tukatekeleze matakwa ya sheria yanayotutaka tutumie mifumo hii ya NeST. Na nikushukuru sana mtendaji mkuu, mlikuwa tayari kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika vizuri na washiriki wote wakiwa ni pamoja na waheshimiwa wabunge wanashiriki katika semina hii. Tunatambua kwamba tulitamani tuwapate waheshimiwa wabunge wote, lakini tunajua tuko katika harakati za miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, imekuwa vigumu kidogo kumpata kila mmoja. Lakini makusudio ya semina hii tulitaka tumpate kila mmoja wetu ili waheshimiwa wabunge wa majimbo yote Tanzania bara tukae pamoja na waheshimiwa wakurugenzi katika maeneo yao na watendaji katika maeneo yao, ili tuzungumze kwa pamoja, wabunge wakiwepo na wakurugenzi wakiwepo, tuainishe changamoto zetu, kwa sababu wakati wa kikao cha ndani cha kamati yako mambo ambayo waheshimiwa wabunge waliyaraise, waliyazungumza, ambayo ningetamani sana wabunge na wakurugenzi tukae pamoja ili kila mbunge azungumze na wakurugenzi wasikie zile changamoto ambazo zinaibuka katika maeneo yao. Lakini nina imani kwamba pengine kabla ya kuahirishwa kwa bunge tutapata muda huo wa kukutana kwa pamoja kati ya wabunge wote, wakurugenzi wa halmashauri na mtendaji na naibu katibu mkuu. Pengine tuangalie uwezekano tukutane pamoja na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge wote kwa pamoja na wakurugenzi kwa pamoja. Ninasema haya kwa sababu yako mambo ambayo tukizungumza kwa pamoja tunaweza tukaelewana zaidi. Wako miongoni mwetu ambao tumekuwa tukiwalalamikia watendaji wa serikali, lakini tukiwapo pamoja zile changamoto ambazo pengine si za mkurugenzi tunaweza tukazitatua kwa pamoja katika kikao cha ndani ili kupunguza kupigana shoti wanasema. Kwa hiyo nadhani mwenyekiti, tutajitahidi kuona uwezekano wa kufanya kikao kingine, kwa sababu sisi TAMISEMI katika kipindi hiki tutakutana mara kwa mara, kwa sababu tunajua nyakati tulizonazo mbele na watendaji hawa wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ni lazima tukutane nao tuendelee kuwakumbusha. Ninawiwa kuendelea kuwakumbusha na kusisitiza kuwa utekelezaji wa majukumu kwa ufanisi ni nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo na ustawi wa wananchi katika maeneo yetu. Tunatambua kwamba mmekuwa mkifanya kazi kubwa ya kutushauri hasa kwenye kamati. Na mimi niwapongeze watendaji katika nyakati zote, ushauri wenu tumekuwa tukiufanyia kazi. Na mimi niwaombe watendaji wenzangu, endeleeni kufanyia kazi ushauri unaotolewa na kamati zetu. Endeleeni kufanyia kazi. Hatuna sababu ya kuwa na changamoto ambazo tunaweza kuzitatua katika level yetu. Zipo changamoto ambazo kamati zimekuwa zikitoa mara kwa mara, kamati zote mbili, kamati inayosimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, lakini pia kamati ya LAC imekuwa ikitoa changamoto ambazo sisi watendaji tunapaswa kujipanga na kuzitatua katika maeneo yetu. Na ziko changamoto ambazo ninyi kama mkijipanga vizuri, hatuna sababu ya kuvuka nazo mwaka. Hakuna sababu hata kidogo. Tunapoelekea kwenye vikao vya bajeti, katika kikao cha bunge kinachokuja, ni mategemeo yangu kwamba mwende mkafunge zile changamoto ambazo mnaweza kwenda kuzifanya na kuzitatua. Kwa sababu wakati mwingine changamoto inapoibuliwa, si kweli kwamba haikufanyiwa kazi, zimefanyiwa kazi, lakini kuna makosa tu katika uandishi, kuna makosa tu katika kufunga hoja hizo ambazo ni wajibu wenu mwende mkazifunge hoja hizo. Hatutegemei kusikia kuna hoja za ukaguzi ambazo ninyi hamjazifanyia kazi katika maeneo yenu. Miaka inapita bado hoja ile ile inazungumzwa na haifanyiwi kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia tarehe 31 Januari 2025, jumla ya taasisi nunuzi 52,553 zimesajiliwa kwenye mfumo wa NeST, zikijumuisha taasisi nunuzi kasimiwa 1201 na taasisi za ngazi ya chini ya serikali 51,352. Ofisi za balozi 51 zimesajiliwa kutumia mfumo huu. Lakini pia watumiaji waliosajiliwa kutoka taasisi nunuzi ni 108,068. Ni muhimu pia kutambua kuwa jumla ya zabuni zilizotolewa kupitia mfumo wa NeST hadi kufikia tarehe 31 Januari 2025 ni zabuni 66,680 Zenye jumla ya thamani ya trilioni 4. Yaani huu ni mwaka wa fedha kuanzia Januari mpaka tarehe 31. Lakini ukijumlisha zabuni zote ambazo zimeshatolewa na NeST toka ianze zinafikia trilioni 12. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nitumie fursa hii kuzishukuru mamlaka za serikali ya mitaa ambazo zinaendelea kutumia mfumo wa NeST kwa kufuata miongozo iliyopo, na kipekee niwapongeze halmashauri na ofisi za serikali za mikoa ambazo zimefanya vizuri katika kutumia mfumo wa NeST, ambazo ni halmashauri ya Kwimba iliyotoa jumla ya zabuni 2000 mpaka sasa na 65.